Wakati mchezo ulivyokuwa ukiendelea, tuliona Mbeya City nao walikuwa jukwaani wakifuatilia mtanange huo, na wakati tunafahamu ya kwamba Mbeya City tarehe 5 mwezi huu wa pili wanakwenda kukutana na Yanga Sports Club. Unautazamaje huo mchezo, unahisi utakuwaje?
Yanga na Mbeya City nafikiri, nadhani ni miongoni mwa mechi zitakazokuwa bora katika huu mzunguko wa kwanza. Ndio kwanza mechi ya 14, lakini ule mzunguko wa kwanza bora mechi 15, one of the best battle match nadhani Yanga dhidi ya Mbeya City. Unajua Mbeya City toka wamepanda ligi kuu 2003 na 4 wamekuwa na maanguko mengi. Wakati ule wamepanda tu wakawa ni watatu kwenye ligi, Simba akawa mtu wa 4, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Na msimu huu nafikiri baada ya kupita miaka mingi sasa kwa struggle, wakati mwingine wanachomokea mwishoni, kwa hiyo ulimi tai namna hii, wanashuka kweli kweli, dakika za mwisho wameibuka, wamepiga piga watu, wamebaki mpaka kwenye playoff, wamebaki Mbeya City kwa ajili ya playoff. Nafikiri baada ya kupita muda mrefu sasa wamepata balance nzuri ya kikosi chao. Wana wachezaji wazuri sana, wana timu nzuri, wana kocha mzuri Mganda Mathias Lule. Ukiangalia Mbeya City inashinda na mpira mwingi napiga, ina wachezaji ambao ni senior, Paul Nonga, akina Frank Kobela, akina Juma Louis Ondanda, miongoni mwa wachezaji wazuri kabisa, na wamekuwa na kiwango cha mfululizo, wamekuwa na kiwango ambacho kinavutia, kimwendelezo, consistency katika kiwango. Sasa wanakutana na timu ambayo pia ina mfululizo wa matokeo mazuri zaidi, kinara na mtu ambaye yuko tatu bora. City wamefika Dar es Salaam mapema tu, na tumeona juzi wamecheza na DTB. Professor Nabi alikuwa ametulia kwenye kita na fuatilia wanachezaje, mbinu nini na nini. Kwa hiyo ile nazidi kufanya mchezo uwe mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi na expect itakuwa ni mechi nzuri uwanjani, kwa maana ya Mathias Lule, mimi namjua kwamba ni mwalimu mwenye kiburi, si mtu anayependa, yani kiburi chake yeye kwamba let us play football.
Kwa maana hivi.
Sisi mko 11, tuko 10, tucheze mpira tupishane. Ingawa na uhakika ata change strategy kidogo, hata utaka sana mchezo, kwa sababu ukisema upishane na Yanga hii kwamba tucheze tushindane tuoneshane uwezo, wewe unaweza na mimi naweza, wanaweza akakulaza na viatu. Wana quality nzuri sana, naweza akajikuta anapoteza mechi vibaya. Kwa hiyo naamini atafungua mechi kidogo kidogo kwa kupima speed ya Yanga wanakujaje. Kama anaweza anafungua kidogo turbo, kama vipi akiona mambo ni magumu unatengeneza strategy, unaweka compact defense katikati. E bwana, sikiliza hapa, tutafute point moja tatu ngumu hii. Kwa hiyo lakini yule ni mtu anapenda sana kushindana, ni mtu ambaye anataka twende tushindane. Na maana ukikumbuka ile mechi walioshindana Simba soko 4, walivyoshinda goli hakupaki basi, waliendelea kucheza kwamba sisi tunaweza kucheza mpira, lakini na wachezaji ambao wana experience. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi nzuri, mechi ya ushindani. Mimi mwenyewe nitakuwepo kutangaza, Mungu akijalia uzima. Nadhani nitakwenda kutangaza moja kati ya mechi bora, mechi yenye ushindani, na mtu ambaye atashinda, naamini atashinda kwa njia ambazo ni nzuri na ubora utaamua hiyo mechi.
Jumamosi tutatangaza yeye pia.
Kama kawaida. Sasa sijui itakuwaje, sijui ni Paul Nonga baba paroko mume ya Jaki au ni Fiston Mayele atashinda, sijui, lakini nadhani kati ya Fiston Kalala Mayele anaweza kufunga goli nadhani, lakini kwa Mbeya City kama ni goli itatokea, wamtazame sana baba paroko Paul Nonga, anajua sana kucheza game, na hii ni timu yake ya zamani Yanga, kwa anaweza kuja kuonesha kwamba mimi bado nipo. So mjuaga yule mzee na mambo yake yanakuwa ni mzito mzito baba paroko.
Yupo Dida.
Dida kule anakuja mjini Dida, Anakuja kudaka mjini Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam ndio kila kitu.
Na tumemuona leo.
Wameondoka. Yupo na ndogo golikipa namba 1 kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa, atmosphere anaijua. Lakini mara hii amekuja na Mbeya City dhidi ya Yanga ambayo ni timu yake ya zamani, kashacheza Simba, Yanga, Azam Football Club. Goalkeeper mkubwa mno mwenye experience kubwa. Pale mambo yakikaa hapa, yani sasa da maji yamezidi unga, hii ngoma nzito. Dida anaweza kudelay mechi, kupoza ile tempo ya mchezo kwa sababu ana experience kubwa. So we expect battle nzuri, tamu ya kuvutia. Tusubiri tuone kama mwananchi atatengeneza tena gap la point 10. Maana yake sasa hivi anakaa na waza saba hizi siposhinda, akishinda kule mbele mambo yatakuwa ni magumu, kwa sababu Simba Yanga akicheza Jumamosi, Jumapili Simba anacheza.
Kwa hiyo Yanga siposhinda Jumamosi na Simba akishinda Jumapili, maana yake pointi zinazidi kukaribiana. Na ndio maana mwananchi naamini atavuja sana jasho Jumamosi kupata ushindi ili atengeneze 10. Simba akishinda kesho yake Jumapili ziwe tena 7 vile vile.
Bwana Mpenja, soka ni burudani na kama tunafahamu tumeshashuhudia sasa hivi wasanii wengi wa muziki hususan Bongo Flava wanaimba sana kuhusiana na swala zima la soka.
Ndio.
Tumeona Nandy, tumeona Harmonize, tuliona pia Diamond, wakina Sholo Mwamba, Mani Fongo na wengine wengi pia wameshaimba ngoma nyingi kuhusiana na swala zima la soka. Harmonize ameachia ngoma yake mpya inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu, na tumeona akatumia kionjo pale cha wewe ukiwa unatangaza soka. Tuanzie hapo kwanza. Ukaribu wako na Harmonize ukoje, lakini pia ulipokeaje baada ya kuona ile nyimbo?
Unajua Harmonize. Harmonize ni msanii mkubwa. Mimi sijawahi kukutana na Harmonize hivi live.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani mimi sijawahi kukaa na Harmonize sehemu moja tukakaa kwamba tunazungumza, na sio yani sio kuona naye kuzungumza. Hata hivi kwamba yule pale Harmonize, mimi sijawahi kukutana naye kwenye event yoyote. Si unanielewa eh? Kwa si mtu ambaye nimewahi kukaa naye, sijawahi kuona naye kabisa. Mimi namuona kwa NTV kama unavyomuona.
Yaani umeshtuka tu unaona ngoma hii hapa.
Mimi namuona, but ni mtu ambaye tunawasiliana mara kadhaa, mara chache, lakini ni mtu ambaye tayari tumekuwa na mawasiliano kwa njia ya simu, kwa njia ya Instagram, tuna chat wakati mwingine pale ambapo inabidi. Na alishawahi kuzungumza mengi kuhusu kazi yangu ya kutangaza mpira. Unajua yule mtu wa boli, Harmonize anapenda mpira wa miguu na ni shabiki wa Yanga, ni mwananchi na amekuwa akija uwanjani mara nyingi. Simba Yanga mkosi Konde Boy, lazima atakuja tu mpirani.
Na tunakumbuka siku ya Harmonize kaanguka si nini. Si ilikuwa ni kilele cha mwananchi ya.
Siku ya mwananchi ya. Ni mtu wa uhakika sana kwenye kazi yake. Alishawahi kuzungumza hadharani katika peji yake akasema BarakaMpenja ni miongoni mwa watu waliothaminisha mpira wa Tanzania na kazi ya utangazaji. Unajua yeye kwa mtazamo wake alisema kwamba kazi ya utangazaji miaka mingi sasa ilikuwa inaonekana is just kazi tu, kwamba watu wanafanya wanatangazia watu. Lakini miaka ya leo mtangazaji ni star. Mtangazaji anakuwa ni mtu ambaye akipita mahala watu wataka selfie, watu wanafurahi, watu wengine wanalia. Yani ile love of football. Yani kuna muda yani unashindana na mimi sio mwanamuziki, lakini unakuta mtu kuna mapokezi unapata watu, hata msanii pengine wa muziki wa level ya kawaida hawezi kuyapata. Hata kwenye mitandao ya kijamii watangazaji wamekuwa na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo akasema kuiheshimisha tasnia ya utangazaji hasa wa mpira, mimi ni miongoni, wapo wengine wengi ambao tunafanya kazi hii, lakini mimi ni miongoni mwao. Yeye alisema kwa mtazamo wake, but mimi siwezi kusema kwamba mimi ni miongoni mwa walioheshimisha mpira, sijui, lakini yeye aliona. Baada ya hapo tukawasiliana kidogo, nikafurahi, nikasema bwana shukuru, lakini pia na mimi nakubali kazi yake. Mimi ni fan wa Harmonize. Umeona? So ilipita muda mrefu hatujazungumza, hatujawasiliana. Ghafla tu akatoa wimbo wa Mwaka Wangu, na nafikiri alinipigia kabla hajarelease ile video, akaambia bwana kuna kitu nimefanya bwana. Nikamwambia kitu gani? Akaambia kuna mahala nimekuweka kwenye wimbo. Kwanza nimekuweka kwa sababu ninakukubali na naheshimu sana kazi yako, miongoni mwa watu wanaopambana, ile haso ya kufanya kazi unayoifanya inanifanya mimi nikuheshimu sana. Kwa hiyo nimekuweka kwenye wimbo. Nikamwambia maybe unatania bwana, kwa nini mimi? Akaambia no, mimi ni fani wako na ninakubali sana. Na kumbuka siku alinipigia video call tena, akanionyesha kwamba bwana itakuwa hivi na hivi na hivi.
Kuna hiki kinaendelea.
Mimi nikaona ni kitu kikubwa. Wangapi hawajapewa mahewa na Harmonize bwana nchi hii eh? Wewe unaona jambo la kawaida hilo?
Wewe ulipokeaje yani?
Nilifurahi. Kwanza msanii anayemkubali Bwana Jeshi, lakini pia ni mtu ambaye ninadhani anastahili kuheshimika kwenye struggle zake za mziki. Wakati anatoka WCB, nadhani 75% watu wengi walikuwa wanatabiri anguko lake na wakawa wanasema hataweza kutoboa, lakini alifanya, nadhani uamuzi mgumu zaidi kwake ulikuwa ni huo wa kutoka WCB, mahala ambapo amejenga jina kubwa, kwenda kuanzisha himaya yake Konde Gang, Konde Gang for everybody eh? Kwa akaenda kaanzisha, Na amepambana, amesukuma mziki, na nadhani ni mshindani mzuri wa Diamond, mshindani mzuri wa Alikiba. Ingawa ukipima katika mafanikio Diamond yuko juu, yuko mbali kwa sababu ameanza muda mrefu na amesha invest vitu vingi kuliko Harmonize, kuliko mwanamuziki mwingine yoyote, na ni miongoni mwa wasanii bora kabisa Afrika. Lakini Harmonize ni mbishi. Ile asili yake ya kushindana, ile Makonde anajua vita kweli, anaheka heka kweli kweli kwenye mambo yake. So mimi namfurahia na kuniweka kwenye wimbo wake wa mwaka wangu, na by the way ni wimbo mzuri sana. Wimbo mzuri kwa sababu una kuencourage wewe unaisikiza kwamba sasa huu ni mwaka wangu. Sasa ingawa mwaka wenyewe ili uwe wako lazima uwe na mipango. Kama mipango hamna, mwaka hauwezi kuwa wako. Lazima tengeneze mipango madhubuti, uiweke kwenye pipeline kwamba sasa naanza kupush hizi ndoto zangu zitimie. Vinginevyo mwakani tena utauplay hiyo wimbo, sasa huu ndio mwaka wangu, afu unaisha. Kwa hiyo ni wimbo mzuri ambao unatu encourage, ndio maana naambia wewe hujaolewa sio? Si bado. Kasema walisema uolewi, mwaka huu utaolewa. Tunaona shangaa umeolewa au Asha naye kaolewa.
Inawezekana ikawa ni mwaka wangu eh?
Au Asha kaolewa, Asha kabuga. Kwa hiyo ni mwaka wako, ni wimbo mzuri na nimefurahi kuwa sehemu ya wimbo. Tena mimi nikiufungua baada hapa akaja mzee wa oyo oyo, anafanya oyo sio
Jegeje anasema nao za kichwa.
za kichwa oyo oyo. That man ni mtu ambaye ananifurahisha sana. Ana mambo yake fulani hivi ya kipekee pekee. Kwa hiyo mimi na bwana Mjegeje tukawekwa na Konde Boy, nikafurahi na mimi nimekula mahewa bwana.
Kwa tukiangalia zile hustling za Harmonize, kwa sababu tumeona ameanza kuhustle kitambo sana na mara nyingi huwa anaimba kwenye nyimbo zake.
Ndio.
Tunaweza tukachukulia au tukasemea kwamba ni mtu wa design gani?
Ni mtu asiyekata tamaa, ni mtu anayeamini sana katika nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimemsikiliza mara nyingi katika interview zake, anamtaja sana Mwenyezi Mungu. Pamoja na mambo mengine, lakini bado anamtaja Mwenyezi Mungu katika nyimbo zake anazotunga, na ni mtu ambaye anatupa somo kubwa la kuamini kile unachokiamini, kwamba mimi Harmonize naweza nikawa somebody katikati ya watu wengi ambao wamenikatia tamaa. Unajua life ni kuhustle. Huwezi ukapata maisha kwa kukaa tu kwenye kigoda, kwa kupiga porojo, maneno, kusema sema watu, unafiki, sijui nini imeingilia huku, huwezi kufanikiwa. Kufanikiwa ni hustling, lazima hustle, na yeye ana hustle. Me I love. Kwa mfano ukiniambia kwa nini unampenda sana Diamond, nitakwambia nampenda Diamond kwa sababu ni really nigga, kwamba mimi nataka kufika hapa, atengeneza strategy zake, anazipush. Yani mtoto wa Tandala na anapigana. Pamoja na kufanikiwa bado namuona kesho na yani bado aridhika na kwenda na sukuma, ndio miaka mingi yupo. Sasa Diamond amekaa na Harmonize muda mrefu na ndo aliyemsaidia. Of course wamefanya vitu vikubwa. Nafikiri kuna spirit aliichukua Harmonize akaingia nayo mtaani. Sasa hivi mwanaume anasukuma tatu bora, wasanii hawezi kumwacha. Diamond, Alikiba, Harmonize wako hapo wanapishana tu, huyu na huyu na huyu.
Kwa mfano angekuwa kwenye soka huku tungemfananisha kama na nani hivi? Mchezaji gani?
Anavyopiga mwingi Harmonize kwenye soka.
Anavyopiga mwingi.
Kwenye soka natafuta mchezaji ambaye ana hustle, yani amepigana sana muda mrefu, anang'ang'ana kwenye kazi. Jonas Mkude. Nafikiri Jonas Mkude.
Tena nimekumbuka Jonas Mkude kwa nini?
Jonas Mkude bwana. Unajua Jonas amepandishwa kucheza Simba 2011 12. Fikiria ni misimu mingapi imepita. Bado anang'ang'ana kucheza katika kiwango cha juu. Anaweza kawa na matatizo mengine yoyote ambao watu wamemdhania, ambao tumeyasikia, sijui imekuwaje imekuwaje. But kufight kwenye eneo lake na kujiweka bora katika eneo lake, licha ya kwamba ana kipaji kikubwa, lakini struggle kwamba mimi nitapambana. Toka 2011 12 chuma kipo kinacheza pale. Kwa hiyo ana ile struggle ya mwanangu nungunungu ni kama Konde Boy, kama Konde Boy.
Sasa hiyo nungunungu nimekumbuka bwana. Kwenye mitandao ya kijamii huko watu wanajadili sasa hivi, na wewe umetajwa sana kwamba wewe ndio unawapa majina wachezaji hapa wazawa, lakini pia wa kigeni.
Wanasemaje?
Sasa wa kigeni wanasema unawapa majina mazuri sana, lakini hawa wachezaji wetu hapa utasikia nungunungu, kipenseli, mzee wa makorokoro. Bwana, hii inaongeza nini kwa wachezaji wetu?
Kwanza bwana, mimi wananibebesha mzigo tu na lawama, si majina yote nimetoa mimi bwana.
Mengi wanasema kwa sasa hivi.
Kama ni kwa mengi sawa, lakini wapo wengine na wenyewe waulizwe. Aliyemwita nungunungu Jonas Kabombe aulizwe, Kabombe wewe bwana ulimaanisha nini kumuita nungunungu mwenzio? Nungunungu. Lakini bwana nzuri bwana, nungunungu. Unajua nungunungu bwana? Hapa mjini wengine hawajui nungunungu. Nungunungu ni mdudu mmoja hivi ambaye ukimkorofisha na chanua miba ile. Hata simba hawezi kumtafuna nungunungu. Hatari. Kwa hiyo Jonas ni mtu ambaye kwenye eneo lake. Unajua Jonas amezaliwa kucheza dimba la kati. Kazaliwa kuwa midfielder. Au vipi bwana? Ndio maana yupo tu. Yenyewe mwenyewe yupo tu. Yaani wewe njoo leta mwingine, mwenyewe yupo tu. So nadhani alimpa kwamba nungunungu, yani mtu ambaye kwenye eneo lake amejiwekea utawala, ukisogea kama na kutia miba, mpinzani akitaka kukaba anamtia miba, au vipi bwana? Lakini mzee wa makorokoro ana vitu vingi, unajua ni master Ibrahim Ajibu anajua vitu vingi, abracadabra mguuni, makorokoro nini na nini, na hilo nilimpa mimi kiukweli.
Ibrahim Ajibu.
Kumuita mzee wa makorokoro maana yake ni mtu mwenye vitu vingi, ana skills nyingi, au vipi bwana? Sema kesi ya wengi wanasema mbona kuna MK14 kama lina nzuri, sijui kuna MTK Master, half man half iron, lakini huku kiungo punda. Wengine wanasema kiungo punda bwana mzami. Majina hao majina ya Kiswahili ndio yenyewe.
Kwa tunaenda kutangaza Kiswahili huko.
Kiungo. Tunaenda kutangaza Kiswahili, lakini sanaa ya majina imeanza siku nyingi, na mimi machache sio mengi nimewapa wengi, lakini kuna wengine nao wamewapa hao majina. Imetokea si kwanza, si nani kaanzisha mjadala? Nani kwanza kaanzisha hii?
Tunaona mitandaoni huko.
Niliona Gift Macha ndo wa kwanza kupost, katoa wapi mwenyewe, akaambia eti Mungu atatuona tena, akasema mimi nitafika mbinguni nimechoka.
Ukiwa umechoka sana.
Anyway, yale majina yapo kwa ajili ya kunogesha, na kila jina huwa lina maana yake na lipo pale kuifanya sanaa utangazaji ivutie. Haina maana kwamba wageni ndo wanapata mazuri, huwa inatokea coincidence, huyu umempa huyu, huyu umempa huyu, lakini hata haya kwetu mazuri, mtu anaitwa nungunungu, jina zuri. Mtu hatari nungunungu, una wasiwasi gani bwana? Au wewe mwenyewe nungunungu unalionaje?
Watu sasa hao walimwengu.
Wewe hapo nakupa wewe unaonaje mtu kuitwa nungunungu?
Huyo mdudu sasa, mdudu fulani hivi anagopa, hili sasa.
Au hapo unaita jina la mdudu? Mazuri bwana hayo majina, wasiwe na wasiwasi. Watu wanaleta mambo ya Uswahili bwana, majina maridadi kabisa hayo. Ana wasiwasi tu.
Baraka Adson Mpenja anamaliza hivyo kutuambia kwamba ni majina tu mazuri tu, halafu tunaendelea kutangaza lugha yetu. Mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru pia, nimefurahi kuhojiwa na Mpenja TV.
Tunakushukuru. Alikuwa ni Baraka Adson Mpenja, mtangazaji kutoka Azam TV. Tumeweza kuzungumza naye pia kwa sababu leo ndo alikuwa anatangaza katika chumba cha matangazo kule, ametangaza mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, na matokeo ikiwa Simba Sports Club wamepata matokeo ya goli 1 dhidi ya Tanzania Prisons. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tumepigwa tafu ya kibabe na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, karibu kabisa na Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, lakini pia vya kijanja zaidi, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea maduka yao na kuweza kujipatia jezi yako ambayo itakuwa ni original kabisa. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume za kijanja kabisa na za kunukia tofauti tofauti. Kama wewe ni mpenzi wa perfume, basi unaweza ukaona Fabulous Perfume ili mambo yako yawe mazuri. Ukipita basi unaachia watu harufu nzuri. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Hatari. Kili kili. Panda juu.
Hao nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.